Kristo Mwokozi wetu.
Ni katika ibada ya mazishi ya kumpumzisha aliyekuwa mfanyabiashara maarufu na mkongwe nchini Tanzania, Stephen Lukumay, ambaye alifariki Juni 15 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Karibu.
Miongoni mwa viongozi mashuhuri waliohudhuria msiba huu ni pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akishiriki na mamia ya waombolezaji.
Mzee Lukumay tunamfahamu, mimi nimefahamiana naye Dodoma. Wakati huo nikiwa naibu waziri, nilikuwa napenda sana kwenda hotelini kwake kwa chakula, na akaniunganisha na mtoto wake Elias, rafiki yetu. Elias ana marafiki wengi. Elias amemudu kutuunganisha wanafamilia, na leo tunahuzunika naye kwa kumsindikiza mzee wetu. Ndugu waombolezaji, si siku mzuri sana kusema mengi kwa sababu ya huzuni, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunayo majukumu ya kufanya. Mzee Lukumay amefanya mengi wakati wa uhai wake mazuri, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya. Ametuachia hazina kubwa ya mambo mazuri. Tunao wajibu wa kuyafanya hayo na kuyaendeleza, lakini tunalo jukumu kubwa la kumwombea baba yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaendelea kumkumbuka yeye.
Ibada ya mazishi imeongozwa na askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Morogoro Jacob Ole Mameo, ambaye amewataka watu kuukataa umaskini kwa kufanya kazi kwa bidii kama alivyofanya marehemu.
Stephen Kardoni Lukumay amesema sasa namiminwa na kufa, na amekufa, lakini amepigana vita vizuri sana. Amekuwa ushuhuda mzuri kwa watu wote waliokuja kwenye msiba wake. Ndugu zangu, tunapokuja kwenye misiba kama hii, tunakuja kwa sababu huyo alioondoka pia alikuwa mtu wa watu, alikuwa anakimbiza umaskini, hataki kusikia. Kwa hiyo hata tunapoona sasa hivi hiki kinachotokea, ni mtu mpambanaji. Kardoni, lala kwa amani, maana umefanya kazi vizuri katika dunia hii. Umekuwa mwalimu, amekuwa mwalimu mzuri. Tunaogopa kifo tu kwa sababu hatumuoni tena, lakini huyu ni mtu wa Mungu, anaombewa na kila mtu.
Lukumay amezikwa nyumbani kwake eneo la Ngaramtoni mkoani Arusha, na inaelezwa kwamba ameugua kwa takriban miaka 18 kabla umauti haujamfika. Hata hivyo, katika mazishi yake imeshuhudiwa idadi kubwa ya mifugo, mbuzi na ng'ombe zikichinjwa kwa wingi, ikiwa ni utekelezaji wa usia wake ambapo alitaka siku ya maziko yake watu wale nyama za kutosha.
Mzee wetu Stephen Lukumay alikuwa ni mfanyabiashara wa Dodoma, lakini akitokea hapa Ngaramtoni Arusha. Alihamia Dodoma akiwa na umri mdogo kabisa na kuanza biashara zake zikiwa ni ndogo tu za kuuza katika maduka ya nyama, lakini baadaye Mungu alimbariki na kuweza kutengeneza biashara ambazo zimekuja kuwa biashara kubwa sana. Kwanza nitoe nafasi ya kipekee kuwashukuruni kwa kuja kutukimbilia katika kipindi hichi cha msiba, kipindi ambacho tunasononeka, lakini mmetupa faraja kubwa sana kuja kuwepo kwenu hapa.
Halikuwa jambo rahisi na halitakuwa jambo rahisi. Kama nilivyosema, msiba usikie kwa jirani. Kwa hiyo baba ametangulia na sisi tumepata nafasi ya kushiriki na kumpumzisha. Kikubwa ambacho ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba baba amepumzika, lakini amepumzika kwa staili ambayo naamini, yaani kwamba yeye aliko anafurahi, huko aliko anamshukuru Mungu au ana smile on us, kwa sababu baba alisema anataka kuzikwa wapi, tumempa. Alisema anataka maua mengi, tumempa. Lakini mzee alisisitiza sana swala la watu kula nyama. Kwa hiyo na sisi nafikiri tumefanya kama alivyotuomba au alivyotuasa. Umeona, tumechinja ng'ombe wengi sana, tumechinja mbuzi wengi sana kwa heshima yake.
Mbuzi hawana idadi, tunataka kila mtu aliyeko hapa apewe mbuzi, kama ni ubavu wake au ni mkono wake, au kila mtu atakula kama ambavyo mzee alitaka.
Itakumbukwa kwamba marehemu Stephen Lukumay alikuwa ni mfanyabiashara mkongwe, mwenyekiti na mwasisi wa kampuni ya Nam Enterprises zikimiliki hoteli jijini Dodoma na kampuni za usafirishaji. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.